Acha mila Yesu.
Naitwa Evaristo Changamike. Yaani tukio nilipolipata hapa ni kwamba kuna watu wa bajaji sana sana ndio waliona hii maiti. Baada ya kuona hiyo maiti na watu wanaendelea kupita na nini, basi watu wakaendelea kushangaa. Kwa hiyo na mimi ni moja ya watu wanaoshangaa hii maiti.
Na mmeiona saa ngapi hapa?
Hapa na mimi kuna kama nusu saa tu hivi. Maana mimi napita niko na gari yangu hapa.
Anaitwa Tandes Gabriel Sanga, diwani wa kata ya Ruaha, kwa maana hapa tulipo. Taarifa hizi nimepata kutoka kwa wananchi baada ya kuniambia kuna tukio maeneo yetu ya Ruaha hapo kuna mtu amepatikana, lakini bado hajafahamika. Kwa hiyo mimi kama kiongozi, jukumu langu ni kumfahamisha mtendaji pamoja na viongozi wengine na kufika kwenye eneo la tukio. Kama hivi nimefika na kweli nimeshuhudia, na nyinyi wenyewe waandishi wa habari mmeona. Lakini tunaviachia vyombo vya usalama kwa sababu ndio wenye jukumu la kuhakikisha wanatoa, na baada ya hapo tuweze kutambua ni mwananchi wa eneo gani ili kuendelea na taratibu zingine. Kwa hiyo lakini niombe tuviachie vyombo vya usalama kwa ajili ya maelezo zaidi.
Na kwenye kata yako labda kuna tukio lolote la mauaji ishapata kutokea au kuna mkazi yote ambaye ipotea?
Kwa taarifa ambazo ninazo mpaka dakika hii hakuna mkazi ambaye amepotea kwenye kata yetu, lakini huu ni mto kwa maana hiyo ajali huwa zinatokea za maeneo mbalimbali. Hivi karibuni kulikuwa na baadhi ya watu wamepatikana kwenye maeneo ya Tagamenda, lakini si wakazi wa hapa. Kwa hiyo nafikiri baada ya vyombo vya usalama tutakuwa na jambo la kusema kama ni mkazi wetu ama ni nini. Kwa taarifa hizo nilikuwa sina, isipokuwa taarifa ambazo nilikuwa nazo kama mwezi mmoja uliopita, kuna wananchi wawili walipotea, lakini baada ya siku 2 waliweza kupatikana, na mimi mwenyewe nilikuwa ni sehemu ya watu ambao tulikuwepo kwenye eneo la tukio, lakini hili sijaweza kupata taarifa hizo. Ni kweli kwa miaka ya nyuma ambayo sisi tulikuwa tukikua, asilimia kubwa sehemu yetu ya kushinda ilikuwa ni katika mto Ruaha, na tulikuwa tunaogelea sisi eneo hili ni eneo la kule juu kwa maana lile ndilo eneo ambalo lipo kwa ajili tulikuwa tunaogelea. Lakini baada ya kugundua vifo vingi vinatokana na vijana wengi kutumbukia, tulipanga mkakati wa kuhakikisha tunapiga marufuku masuala ya kuogelea katika mto Ruaha, na tuliwajulisha vyombo vya usalama, navyo vilitoa ushirikiano wa kutosha kuhakikisha tunazuia watu wasiendelee kuogelea katika mto Ruaha. Lakini kwa ajali hii hapa, huyu ni mtu ambaye pengine ameingilia kwenye karavati. Eneo hili huwa hawaogelei na haijawahi kutokea watu kuogelea katika maeneo haya. Kwa hiyo tunafikiri yawezekana kama atakuwa alikuwa amelewa au kuna ugomvi ulitokea au ametupwa, hiyo hatuwezi kujua. Nafikiri vyombo vya usalama vitakapofanya uchunguzi wao vitatupa majibu, lakini kwa eneo hili hatukuwahi kuogelea kwa miaka yote.
Na ni mkakati gani ambao mmeweka kuona watu waogelee katika mto huu?
Katika mto Ruaha kwa mfano, kwenye eneo lile pale kuna vijana ambao wanafanya ulinzi shirikishi kuhakikisha wanazuia watu wasiogelee, lakini pia watu wasikojoe maeneo mbalimbali. Na hivi ninavyozungumza, usije ukashangaa ukuta kuna mtu anakamatwa ameambiwa amekojoa au ameogelea. Tunao vijana wa sungusungu ambao wanafanya kazi hiyo, na mara baada ya watu kupigwa faini asilimia 25, asilimia 50 anachukua yule aliyemkamata, asilimia 50 huwa inabaki kwenye serikali ya kati.
Kilichopelekea mpaka kuanzisha hiyo harakati ni nini hasa?
Kilichopelekea kuanzisha harakati hiyo kwanza ni vifo vingi. Nafikiri hakuna mwaka ambao kwa miaka ya nyuma ulikuwa hautokei vifo zaidi ya 5 kwa mwaka, hasa kipindi cha mvua. Kwa hiyo baada ya kuona hilo tukagundua sababu kubwa ni kuruhusu watu kuendelea kuogelea kwenye mito.
Hii mito Ruaha, na ndio maana tukapelekea sababu hiyo ya kuona watu waache. Lakini pia wanafunzi wengi walikuwa wanatoka mashuleni na kwenda kuogelea mtoni, hivyo ilipelekea wanafunzi wengi kuwa watoro. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa sababu ambazo zilipelekea kuhakikisha tunazuia mto Ruaha watu kuogelea na tunaweka ulinzi ili kupambana na hali hii. Janga la corona, hawa waliopo hapa wenyewe ni mashahidi. Tumefanya mikutano, tumegawa vitakasa mikono, tumegawa ndoo. Mimi mwenyewe nikiwa sehemu ya watu ambao wamefanya hiyo kampeni ya kugawa kwa kutumia gharama zangu, lakini pia na chama chetu nacho tumefanya kazi hiyo ya kugawa kwenye maeneo ya mikusanyiko kama stendi, vilabuni na maeneo mbalimbali ya bajaji, bodaboda, kote tumegawa hivyo vitakasa mikono na tumetoa elimu ya kutosha. Lakini pia na elimu wanayo ya juu ya kujikinga na janga hili la corona. Lakini kikubwa naungana na Mheshimiwa Rais, pia tunahitaji kufanya sana maombi, kwa sababu bila maombi peke yetu hatuwezi. Lakini kikubwa ni waombe wananchi waendelee kuchukua tahadhari za gonjwa hili la corona. Ugonjwa huu upo na ni hatari kwa maisha yetu, lakini wakati huo tukiendelea kufanya kazi kwa ajili ya kujipatia riziki ya kila siku.
Yaani kama hapa sasa kwenye hili tukio mmechukua tahadhari gani?
Kwenye hii tukio bado tunaendelea kuelimisha. Unajua, linapotokea tukio la ajali kama hii, kila mtu anakuwa na tahamaki. Kwa hiyo kwenye ile tahamaki kuna dharura inakuwepo ya wananchi kukusanyika. Kwa hiyo kama unavyoona ndio sehemu ya kwanza kuwaelimisha wananchi, jamani, pamoja na tukio hili, hebu tulitazame wakati tunajiepusha na tahadhari ya gonjwa hatari la corona, ikiwa ni pamoja kukaa mita 1 baada ya mwingine.